Kwa hivyo ninawakaribisha wananchi, tafadhali msifeel ati msumbuliwa. Ni mkutano ya 2 hours, mkutano ambao unapewa ruhusa ya kutoa sauti yako, na hii sauti yako tunataka ilete mabadiliko, sauti ambayo tutajua nini, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo inafanyika na hatujui. Na kama Baharini Community Forum tunasaidia sana kusukuma hii mambo ya nini. Unakubaliwa kuuliza swali yoyote, hakuna swali mbaya, lakini swali ambayo tunajua ni mambo ya kujenga mwananchi tunakubaliwa kuuliza. Kwa hivyo tutafunzwa na tukiwa na maswali tutauliza. Karibu.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Felix Kajo. Sauti yetu ni sauti yako, ni sauti yangu, ni sauti yako, ni sauti ya mwananchi. Ni platform ambapo tunapatia mwananchi anatoa sauti, tunaweza kuzungumziana. Ni platform ambao tunaita viongozi ambao wamechaguliwa, kando sio wale wamechaguliwa peke yake. Kuna viongozi kama ward administrator ambapo yeye aliapply kazi, hakupigiwa kura kama MCA. Tunapatana pamoja na MCA. So katika hizo maendeleo za mtaani au viongozi wote ni platform tunaleta pamoja na wakaaji, alafu tunaweza kuzungumziana mambo ya maendeleo. Tunatoa sauti yetu au pia wanatoa sauti, tunaweza kufikiana kwa sababu ndio mwananchi wa kawaida tuweze kupata maendeleo ama tuweze kuona mabadiliko. Tunapatana?
Wote walipata tafadhali. Mimi nimesomesha mpaka form 4, hakuna hata siku moja nilipata basari.
Haya.
Na mimi si mgeni hapa, nafikiri hakuna asonijua. Habari zenyu?
Ah, msimama.
Nimezaliwa hapa, dadangu mkubwa atakujibu.
Haya. Amesikiza bursary share si kila mtu alipata. Ehe.
Shika hii mic. Mimi nasema hivi, mimi ni mkaaji wa hapa. Kura yangu ni hapa.
Andika hizo issues bursary.
ID yangu ni hapa Bondeni, ambayo kwanza inafanyaga huwezi pata kazi mahali yoyote. Wakiona tu jina Bondeni huwezi pata job. Sasa nataka kuambia mama, basari ni haki yetu. Hiyo basari ni pesa yetu, basari toi kwa mfuko ya mbunge ama MCA. Na mimi nataka kusema basari, mimi nimefuatilia kwa ofisi ya MCA mpaka jina yangu imejaa kwa hiyo kitabu yake, lakini jina yangu ya pili inanisaliti, siwezi pewa hiyo basari.
Jina gani?
Unasikia? Jina zinaanza na O zitakusaliti. Mimi nimefuata hapo mpaka nimechoka. Na hata nilisema akikuja hapa I'll tell him.
Haya, asante. Swala nyeti. That's the elephant in the house. Eh? Sio swali naulizwa, ni maoni. Haya.
Halo. Mimi nasema tafadhali, nasema hivi, ikiwa ni basari tunajivunia, tusijivunie basari ya shilingi 2,000. Tujivunie basari ambayo kwamba utapatiwa basari mtoto wako anaanza form 1 mpaka form 4. Sasa hiyo ndio basari ambayo kwamba unaweza sema mimi nimefaidika na basari.
Thank you.
Katiba imesema anything that community wanataka, we will go with it, either you like it or not, si ndio? Ni makubaliano. Mimi pia nitawa challenge watu wetu, ikifika siku ya budget we don't go. Wacha tuseme ukweli. Mimi najua sasa nataka kukuja hapo na najua ni kwa nini hamkuji. Si nyinyi nita blame county. Budget ni ya kesho, unatangaziwa leo saa 9 ya mchana. Acha tuongee ukweli. Kuna ule anaamkia kibarua ya kufua, kuna ule anaamkia kibarua ya mahindi. Ataenda hii yake kwanza ama atakuja? Pia unakuta ofisi ya governor na administrator yake mzima wako na hiyo weakness. Notice ya budget day inakuwa ni ndogo. Kwa hivyo hata huyu mwananchi kujifikisha inakuwa ni shida. But hata ikikuwaga shida, mwenye anapenda wodi yake kama sisi Baharini Forum, hata wakisema ni kesho saa ngapi tutajiavail. Na that's why unaona maendeleo nyingi hapa. Tulikuwa tukilia mambo ya hii mtaro. Si tulilia mambo ya hii mtaro watu wa mtaa juu. Si tulilia mambo ya hii mtaro Mama Githuku. Na si tulipigana mpaka hiyo mtaro ikatengenezwa. Na kama tungesema ni short time, tusipowajibika watakuwa wanaenda hapo count, hapo kwa nini, kwa Old Town Hall wanatengeneza miradi. Nyinyi mnaamka asubuhi Bishop, mnakuta contractor, mzee wangu, unaamka contractor ameamuka, ameweka mafundi wake na watu wake wa mtaro. Kwa nini huyo contractor anakuja hapo hamumuulizi? Wacha tuambiane ukweli, si ndio?
Wewe mfanye hivi, ona.
Contractor anakuja hamumuulizi.
Fanyeni hivyo, wakileta watu wengine kutoka nje kama wachatulisha watu wa Bondeni, tutoe farakano.
Ehe.
Wewe Gema, hawa watu wakijenga hapo, mimi niliendaka nikauliza. Nikaambiwa kina Getao ndio iko na center tafute Geta. Kuendea Getao akaniambia kuna jamaa iko na senti, nikarudi nikafuata hapo. Mimi nakwambia hata huyo jamaa Kiswahili anatafutilia. Walikuja na mabaiskeli hapa ni mchanga ya doshi.
It's true, it's true.
Nilikwenda nikauliza hapo hiyo kazi. Kwanza kitu ya kwanza Getao niambia aje? Ati vijana wa mtaa hawataki kazi. Nikamwambia mimi nataka kazi. Wacha kutuambia vijana wa mtaa hawataki kazi. Ule ule Getao.
Kama ni hiyo hospitali yenye tuko nayo ya medical, waweze kuturuhusu tupelekee wagonjwa chakula, kwa sababu hata vifo mingi inapatikana ni ya chakula, kwa sababu unakuta mgonjwa anapewa githeri na hana mtu wa kumchukulia na arudi apewe dawa, ule mgonjwa atasurvive?
Naomba hospitali gani?
Hawezi. Medical General Hospital.
General. Oh, sawa sawa, endelea, sawa.
Haya, mwingine unamwambia kama huna hongo pale medical, ujue hautaingisha chakula. Kwa hivyo watu angalie, watu ruhusu tupelekee wagonjwa wetu chakula.
Tuko na hospitali hapa Medhonge. Medhonge clinic. So hii hospitali ukienda, kama unaumwa na kichwa utapatiwa Panadol. Ukiwa na malaria Panadol. Unaona? Na hii hospitali iko under county government. So county government inafaa kuleta madawa. Ana issue nyingine ambayo kwamba iko katika hiyo hospitali, tuko na Langalanga Hospital. Langalanga Hospital kwa wale watu ambao kwamba wameathirika wako na access ya kupata huduma huko. So tungetaka hiyo huduma ambayo kwamba watu wanapatiwa Langalanga pia iletwe hapa Medhonge, kwa sababu utakuta mtu anahitaji CD4 count inakuwa ni tatizo, viral load mpaka uende medical. So unaona mtu kama huyo pengine anaishi Manyani, umhesabu kutoka Manyani mpaka medical, hiyo ni transport. Na tuko na clinic hapa ambao kwamba inaweza yeko hizi facilities. Kwa hivyo tunaomba county government iweze kuteremsha hizi huduma chini, kwa sababu tumeambiwa katika devolved government issues za health pia ziweze kufikia mwananchi ule wa chini. Kwa hiyo tunaomba mambo ya kupatiwa Panadol na Piriton tuache, watupatie dawa ambazo kwamba zinaweza tufaa.
Mimi ningependa tu kuweka mkazo kwa ndugu yangu ambaye ameongea mambo ya Bondeni Clinic. Bondeni pale tukienda, kusema kweli dawa tunaandikiwa, ukifika kwa dirisha hakuna dawa. Alafu ingine wale madaktari wako hapo wao masista, kuna wengine huwa wanaongelesha wagonjwa vibaya Bondeni Maternity. Kwa hivyo nayo hiyo tungewatuma wajirekebishe.
Habari zenu. Mimi venye nilikuwa nataka kusema, sister yangu Ngema amesema, but kile nataka kuchangia ni kwamba unaona mkutano kama huu ukiitwa, tutoke kwa wingi, kwa sababu kama hiyo maneno ya Langa ndio venye inatakana kufanyikana wapi? Bondeni nini? Bondeni Clinic. So ni jukumu letu kukaa pamoja, kujua tutatumia mbinu gani, hata sisi tukue miongoni ya hiyo committee. Tufanye nini tuweze kufanya Medhonge ikuwe na hizo vitu zote zenye tunahitaji, kama venye Langalanga walifanya nini, walifanya.
Sisi kitu inatuangusha ni kutegemea kusaidiwa. Chapter 4 ya katiba, Bills of Rights, inasema sisi tuna haki ya kuwa na afya nzuri. Kweli rongo? Na wenye kutengeneza hii katiba ni serikali. Na baada ya kutengeneza hii katiba tukaipigia kura, si ni kweli? Baada ya kuipigia kura, saa hizi sauti inaitwa nini? Sauti Yetu imeleta sisi sauti yetu iweze kusikika. Sawa sawa. So ni haki yetu sisi kuhakikisha yani serikali itanunua, kwa sababu kuna pesa. Pesa ngapi wanaiba? So sisi tukikaa tuseme serikali hawatanunua, sisi tunaunga mkono wasitununulie. Sawa sawa. Na sisi sasa tukisema leo hii tunataka hiyo mashini, tuandamane, watanunua ama watanunua? Si ni haki yetu? Tuseme sauti yetu.
Mambo ya health ni kwamba mimi na suggest hivi. Prevention Is cure is better than cure. Hakuna haja tukae tukishinda kwa nini mpaka ifikie tukimbie hospitali? Kwani lazima nani anataka kuugua hapa? Structure ya Bondeni ukiangalia pande hii barabara mbele, ukiangalia juu ni slope. Alafu slope kuna drainage imefungika. Maji ipiti. So hii maji inapitishwa na barabara inakuja kwa hii mtaro ingine hapa mbele. Hii mtaro chini kuko slope kumeingia ndani. So hizi mawe zimeinuka na zinaanguka. Drainage system, toka uangalie barabara hii mtaro, hata kazi ya NYS ndio ilifanya vijana wakafungua. So kuna waterborne diseases. Kitu inaua Bondeni sana ni kipindupindu, na kipindupindu inaua less than 6 hours kama utatapika ama uendeshe. So hii kipindupindu inaletwa na maji chafu, hata malaria inaletwa na stagnant pool. Mbu inakusanyika mahali maji imesimama. Ukitoka kwa hii barabara pale ukienda hivi hapo juu kuna matope, barabara imeharibika. Pale juu msalaba barabara imeharibika. Kando kuna dumping site. Ukikuta maplots zile haziko, watu wamegeuza those place into dumping place, na ni mahali ukuta ya nyumba mwisho, alafu takataka nyuma. So kwa vyovyote vile lazima tu huyo mpangaji atakuwa mgonjwa, si ndio? So health first. Tukitaka kupigana na health lazima tupigane na environment. If at all hiyo barabara itamwagwa murram ikuwe straight and this hizi drainage zipanuliwe, kwa sababu maji yote inatoka town inapitia Bondeni ndio iende sewage, inabeba takataka yote huko, inakuja inawacha hapa, maji inaenda, alafu sisi tunakufa, si ndio?
Nataka kutoa challenge kwa serikali kwa sababu kutoka waanze kusema elimu ni ya bure. Walimu hawazingatii, yani hawaangalii watoto. Bora mtoto ako tu kwa darasa. Unaona mtoto ameenda asubuhi shule, hajaandika kitu, amerudi nyumbani hana hata homework. Si ndio wazazi? Si mnaona hizo vitabu? Watoto wako 70 kwa darasa, mwalimu ni moja. Atamark saa ngapi hizo homework zote? Kwa nini wa serikali waziangalie, waanze kuingia kwa kila shule, wahakikishe walimu wanafanya kazi? Hiyo ni changamoto kwa walimu, kwa serikali. Pia wazazi, mumeachilia watoto siku hizi, mnaacha mtoto, yani hutaki kujua mtoto amefika shule ama hajafika. Wewe haja yako mtoto kama amevaa uniform asubuhi, unafikiria mtoto amefika shule. Kumbe mtoto amefika tu gate na ametoka. Ameenda sijui ni wapi ni wapi huko kote yenye mnajua. Si ndio? Jioni anakuja vizuri na full uniform. Anakuja kwa nyumba. Hata uangalii kitabu kama huyo mtoto alisoma hakusoma. Unamuuliza tu, "Oh, umefika? Oh, chakula ndio hii hapa."
Ningependa kusema mambo na Bondeni Primary, hasa sisi wazazi wa Bondeni tumekosa kuwajibika na watoto wetu. Mtoto akifukuzwa shule ama amefukuzwa juu ya kitu fulani, sisi wazazi tumeegemea sana kwa biashara ama kukaa kwa nyumba, tutengeneze nyumba na mtoto akuje akae kwa nyumba. Ni kweli ama si kweli? Eh? Wale ambao wametembelea headmaster, headmaster ameishi kulia. Na wale headmaster ambao wametolewa Bondeni, si ati ni kazi hawajui, lakini nyinyi wazazi wa Bondeni mumewaangusha. Na ningeomba nyinyi wazazi, kama mtoto amefukuzwa shule, mfuatilie ili ujue ni nini. Na hapo hapo ndio tunasikia kwamba watoto wetu wametoroka shule, baadaye tunawaona ni wajawazito. Si tuko na kesi kama hiyo ya watoto ya kwamba kuna mtoto wa 7 ambaye alipata mimba kwa shule, na ule mtoto si ubaya headmaster, ametumwa home, lakini we mzazi haujali. Tungeomba hii shule yetu, wakati tuko na hiyo budget, tuondolewe hiyo maturufari ya zamani, tuwekewe mabati kwa vile bado kunanyesha. Asanteni.
Okay, kwa majina ni Bernard Kibet, ni chairman wa Youth Canyon na pia ni vice chairman, nasimamilia two constituency, Nakuru West na Nakuru East. Issues za security mostly zinaenda kwa vijana. Hiyo tunajua hapo. Mpaka maandamano inakuwa kila mahali wakitoa IEBC ni vijana wanatumika. Kitu inaleta insecurity kwanza kwetu kwa vijana ni kukosa ajira ama kukosa kazi. Sawa. Vijana wakipata kazi hatutakuwa na insecurity mingi. Bondeni na Canyon pamoja na Rhonda tumezika vijana wengi, na wazazi natumai kuna mtu anafurahia kuhusu hiyo. Mara vijana wetu mpigwe risasi mahali fulani, Kama iko mzazi anafurahia hiyo, sidhani kama iko hapa. Sawa. Sisi wenyewe tumeweza kuachilia vijana wetu wakajiingiza katika mihadarati. Na it's quite unfortunate that wazazi sisi tunafaa tujiblame hapa kidogo. Kama wewe ni mzazi na unatumia mihadarati, unataka mtoto wako afanye nini? Wewe kwako unaingia umelewa na uko na watoto wawili. Then una expect mtoto wako akianza kunywa pombe unasema ni mbaya. So wacha si wazazi tuanze na si kwetu. Sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunaonaga wazazi wakivuta sigara tunaona ni raha kabisa. So hata sisi tulikuwa tukitaka tukiwa wakubwa tunataka tutumie nini? Hiyo sigara. Mimi nimelelewa Bondeni, plot 20, na it's quite unfortunate that my own mother alikuwa perished akitumia pombe. Sisi wazazi tukiweza kutumia hizi mihadarati tunatumia, then vijana wetu watakaa vizuri. Sawa? Kwa hivyo tusaidiane tu hapo. Alafu pia nyinyi mtusaidie wakati vijana wanakuja kutafuta kazi. Kuna vitu kama tenders zinatolewa kwa government. Kama unaona vijana wa Bonde kuna wanaokota takataka. Wewe kama unaishi kwa plot, kuwa mstari wa kwanza kupromote hawa vijana. Kuwa mtu mstari wa kwanza, wanaitisha ni 30 ama ni 50? You can imagine 50 kwa mwezi. Hiyo 50 kwa kila nyumba ikitoka 50 kwa mwezi, hatutaenda huko na kutafuta bunduki huko ama kuuza mihadarati, because at the end of the month tutakuwa tumekusanya pesa kutoka kwe.
Yangu ningesema mambo na environment. Kwanza kabisa mitaro tulichimbiwa, si ni kweli? Lakini sisi wenyewe kusema kweli, wakati mvua imenyesha, wamama wengi ni wale huwa wanakimbisha ile matakataka yao na gunia, wanamwagilia hapo. Mimi kuona na macho yangu. Kwa hivyo kama ni usafi, kuwa msafi kwako kwa nyumba na hata nje. Na choo ya kwenyu, kama choo utakuta ya kwamba si tuko kwa hiyo ploti. Usafi, kama wageni wako wamekuja kwa ile ploti, si utafurahia mtu akienda kujisaidia na choo ni safi. Chukua kifagio, enda ufagie, wacha tuache kugojea wenye ploti. Wewe ndio mwenye hapo. Kwa hivyo matakataka tukubali kulipa, ili vile kijana amesema vijana wetu nao wapate kitu ya kuwasaidia. Asanteni.
Okay, mimi naitwa Kaka na mimi ni dancer kama vile mnajua. Mimi kitu nilikuwa nataka kuongelelea hiyo mambo ya infrastructure ni ujenzi. Tuseme vile Peter amesema hapa hivi kuna madansa, kuna wasanii. Tuseme kama tunaweza undiwa theater pale popote, pale tunaweza jiendeleza.
Infrastructure nilikuwa nataka kuongea kuhusu public toilet kama hiyo inakuwa Kamukunji. Hiyo public toilet kuna kachoo kenye kaliundagwa hapo kando. Hapo kando ya Staga kale ka kwanza. Si mnajua ni kachoo kashimo na ni ka 15 feet. Hata kakufika 15. Alafu mawe ilikuwa lori moja hapo, simiti sijui zilikuwa 10. Hiyo choo ilikula 400,000. Huyo ni kiongozi iliyopita. Tulipofuata mpaka kwa anti corruption, wakakuja wakaangalia angalia, watu wakachukuliwa kama watano nini nini, wafuatilie hiyo kesi. Hiyo kesi sijui walipigwa kofi ya pesa ngapi, anti corruption ikaachana hiyo story. So pesa kaa hiyo tunataka kujua tutafuata aje. Hii mtaa tunataka public toilet. Juu ukiangalia hata watu wanakujaga hivi mtaa, hatuna public toilet.